You hi, this time your teacher, I'm Teacher Othman. All right, today's lesson, this one is verb to be in the future tense, affirmative. Tuko katika topic ya verb to be, tendo la kuwepo, okay, in the future tense, katika wakati ujao, affirmative, katika mfumo wa maelezo. So tulishakwisha kuanza, tuliangalia jinsi ya kusema nipo, ilikuwepo past tense, and today this one is a future tense. I told you this topic has four tenses na nyakati nne. So today this one the last, okay, third tense, tense tatu. Somo lililopita tulijifunza jinsi ya kusema okay, nilikuwepo, hakuwepo kwa kukanusha pia. So today tunakwenda kujifunza jinsi ya kusema nitakuwepo. Today's lesson tunajifunza jinsi ya kusema nitakuwepo. Use this structure. How this one is statement form, mfumo wa maelezo, and this one how to build a question, how to ask a question. So jinsi kama unataka kusema nitakuwepo, I and we use with the word shall, hutumika na neno shall. You, they, he, she and it use with the word will, inatumika na neno will. Mbele utaweka neno lako be pale, baada be eka place. I shall be, nitakuwepo, eka eneo. I shall be at home. They will be in the class. It will be with us, itakuwa pamoja nasi. So that's how we find. Hivyo ndivyo tunavyotengeneza kwamba mbele eka place. Kama maeneo, miji, mikoa. Miji, mikoa utaanza na neno in. Hii ni kanuni inabidi zingatie. Okay, maeneo utaanza na neno at. You start with the word at. At school, at Kariakoo, at Buza, at Buyuni, at Chanika, at anywhere. Mara sehemu utaweka maeneo, utaanza na neno at, miji, mikoa au ndani tutaanza na neno in. Lakini hivyo ndivyo jinsi ya kusema nitakuwepo, atakuwepo. Kuna kitu katika tense ambazo katika verb to be ambazo zinashirikiana, miongoni mwazo ni hizi. I utaweza, okay, shall unaweza ukakuta ikaja chini na hii ikaja juu, will ikaja kwa juu. Lakini kuta hali kama hiyo huwa ina insist, inaitilia mkazo kwamba inasisitiza kitu. Ukisikia I, maybe you shall go, lazima, lazima, you shall be at home tomorrow. Lazima uwe nyumbani kesho. So I will, kama cha juu kija chini, I will be with her, lazima nitakuwepo naye, right? Kwa hivyo nasisitiza hizo peke yake tense ambayo verb to be zinashirikiana katika matumizi, cha juu kikaenda chini ikawa hivyo. Kwa hiyo ikiwa umeona cha juu kikaja chini na cha chini ikaja juu, inakuwa ina tilia, yani inalazimisha, ni lazima ufanye kitu fulani. So that's how we form. Lakini tuna contraction ambazo native must use, wanatumia sana native. Kama kawaida nafikiri tushasomaga contraction yake, I shall, I will, okay, I shall. Hapa kuna words zinatolewa, tunatolea hizi words, yanatolewa haya maneno, yanatolewa haya maneno, then tunaweka apostrophe hapa mbele. So the sound ambayo inapatikana baada ya ku remove those words inapatikana I'll, na parts zote zinafanana sound zake. So we could say I'll, will, you'll, they'll, he'll, she'll, ill. So I'll be, will be, they'll be, he'll be, she'll be, he'll be. Hivyo ndivyo jinsi ya kutengeneza kwa contraction. I'll be at home, I'll be at school, they'll be with us, right? Hivyo ndivyo jinsi ya kusema na contraction ambao native pia wanatumia sana. Kama utachukua wanatumia hizo utakuwa listener more fluent. So this how to be the question to answer question. So kama unataka kuuliza swali, je, utakuwepo? Je, watakuwepo? Je, kitakuwepo? I na we start with the word shall, you, they, she and it start with the word will, then be, baada ya be eka place. Shall I be at home? Will you be at school? Will you be at home? I think Tom will be at his home. At his home. Nafikiri Tom atakuwa nyumbani kwake. At his home, atakuwa be at maeneo, nasimamia katika maeneo. I think Tom will be at his home. Okay. Will he? We ask a question. Hapa tumetumia jina Tom.
Tom will be. Tom will be. You can say also Tom will be at his home. Tom will be at his home. I think Tom will be at his home. So we contraction. So the question, they be at his home? Yes, he'll be. Yes, he will be. We contract yes, he'll be. Ndiyo atakuwa nyumbani kwake. No, he will not be. Hapana, hatakuwa nyumbani kwake. Majibu kwa kizungu yanapatikana kwa ufupi. You get at them those questions, the answers by starting here with the yes or no. Tunaanza na yes, kama yes, yes, I'll be. Will you be at home? Yes, I'll be. Will they be? Yes, they'll be. Will she be? Yes, she'll be. Kama ni no, no, I shall not be. Right? No, there will not be. No, she will not be. No, it will not be. Hivyo ndivyo jinsi ya kujibu. The teacher will be in their classes. Watakuwa katika madarasa yao. Will they be in the class? Je, watakuwa madarasa? Je, watakuwa darasani? Yes, they'll be. No, they'll not be. The last one. Tomorrow I'll be at home all day. Tomorrow I'll be at home all day. Tomorrow I'll be at home all day. Kesho nitakuwa nyumbani kutwa nzima. All day means kutwa nzima. You be at home? Will you be at home tomorrow? Yes, I'll be. No, be. That's how we form, that's how we write, and this is how we speak. So just practice. Hivi ndivyo jinsi ya kusema itakuwepo, atakuwepo na maswali yake. Practice, utaweza kuwa mzuri wa kuongea, wa kuandika, wa kuelewa. Be confident. This is grammar tips. Bidi upite hivi. Kwa kama ukipita nyingine hivyo utakuwa umekosea. Tunga sentences zako. Write down your sentence ya kutosha. Andika kwa kuziandika, kuzitunga. Then speak by yourself. Kuzungumza. Think in English and speak by using this word. Then I have to close, find people to speak to. You'll be better by using those tips or pattern speaking, writing, learning English. Kama utakuwa ufati, utakuwa unapoteza mwenyewe, poteza, huwezi kufika pale ambapo sahihi wakati hutaki kufata maelekezo that I give you always, I always give you. So the next lesson will be negative this lesson. So nitakuwa next lesson will be sitokuwepo. So don't miss that lesson. Thanks a lot.